Nikupongeze sana wewe ndugu yangu ambaye una uwezo wa kujiongea na kuifanya akili yako kuweza kufanya kazi vizuri ikishirikiana na viungo ambavyo Mungu amekujalia. Leo kwenye exclusive interview tuko na binti anaitwa Mwamvua ambaye yeye anapitia mazingira magumu, kwani tangu azaliwe mpaka anafikisha miaka 19 hajawahi kujiongea kutoka eneo moja kwenda jingine bila kuwa na msaada wa mtu. Zaidi ya yeye kuhamishwa kwa kusaidiwa na mama yake mzazi ambaye ndiye msaada mkubwa sana. Na zaidi ya yote ni kwamba baba mzazi baada ya kugundua mtoto ana tatizo akiwa mdogo sana, takriban miezi miwili, aliamua kuikimbia familia na kumwachia jukumu mama mzazi. Mengi zaidi, karibu kutazama kupitia AYO TV na millardayo.com. Mimi ni Malongo Mbeho. Pengine kwa hali yako hii, maana mpaka leo miaka 19 ni mtu mzima, unapitia mazingira gani magumu?
Napitia mazingira magumu tu sana, maana toka mdogo mpaka nimefikisha umri huu sikufanikiwa kwenda shule. Huwa najutia, ila basi sababu ndo nimepangiwa kuwa hivi. Namshukuru tu Mungu kwa yote.
Kuna kitu ambacho huwa unakihitaji sana uwe nacho ambacho labda pengine huwa kinakupa faraja, unatoka kwenye hali ya masikitiko na mawazo kutokana na hali yako?
Kitu ambacho kunakuwa kinanipa faraja mimi ni Mungu tu napomuomba, nikiwepo kama niko mzima na mama yangu, tukiwa wote tuko kwenye furaha, basi mimi ndo nakuwa na furaha zaidi. Namshukuru Mungu kwa yote japokuwa nipo hivi.
Okay, mama ana hali gani?
Mama ana hali hiyo hiyo, ana hali tuseme sio mbaya, sio nzuri. Mama anahangaika tu hivyo hivyo, na sasa hivi ana matatizo.
Ana matatizo gani?
Mama yangu sasa hivi kapata tatizo la uvimbe tumboni. Aliambiwa na madaktari ule uvimbe ule mpaka atolewe. Sasa hela ya kutolea kwa kweli hamna.
Sasa mfano mama akiugua, huwa inakuwaje?
Mama akiugua huwa tunakaa tu nyumbani hivyo hivyo, tutakachopata hicho hicho. Majirani walikuwa wanatusaidia hicho hicho tunakula.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba mama akiugua hakuna huduma yoyote ambayo mnaipata kabisa ndani ya nyumba?
Ndio, hamna huduma yoyote. Kama ndo anakuwa na kakiba kale ambako anajitafutia ambapo yuko mzima, ndo akawa tunakatumia. Kakisha tunaishi hivyo hivyo kwa uwezo wake Mungu kipata.
Sasa mfano ukiugua, nani anakusaidia? Au mama akiugua, nani huwa anakusaidia labda kwa huduma zingine? Maana kuna huduma muhimu ambazo unatakiwa kuzipata.
Mama akiugua, mimi nakuwa wananisaidia tu majirani na hao wadogo zangu ambao ninao tunaishi nao nyumbani.
Ni wangapi?
Mimi na wadogo zangu watatu, wawili wapo kwa baba yao ambaye kwa mimi babangu mlezi. Mmoja ndo tunaishi naye hapa, pia yupo na mdogo wake na mama ambaye tunakaa naye hapa. Ndio.
Okay, unajisikiaje kwenye hali yako hii ya ulemavu Mwamvua?
Najisikia hivyo kawaida tu, ndo mpango ya Mungu alivyoniandaa mimi nitaishi hivi.
Kuna kipindi najua kabisa kuna vitu navitamani uvipate. Kitu gani ambacho huwa unakitamani sana ukipate?
Mimi ningependa kabisa nipate msaada, mama yangu apate kutibiwa hilo tatizo ambalo analo tumboni. Alafu ningependa nikapata sehemu pa kuishi. Ndio.
Mazingira yenu ya kuishi yakoje mpaka unaomba upate sehemu ya kuishi?
Si mazingira yetu ya kuishi ni kama haya haya tu, yani tumepanga hapa, tumepanga kwenye nyumba ya mtu.
Nimeona una simu. Mara nyingi unaitumia kwa ajili ya nini?
Huwa tu na chati na marafiki ambao niko nao, marafiki, potezana mawazo.
Shida yako kubwa iko sehemu gani? Maana naona mikono ipo na unaweza kuongea. Shida yako kubwa kabisa iko sehemu gani?
Shida yangu kubwa kabisa iko katika mahitaji mengine, kama hapa nilivyokaa ndo hapa hapa. Kwa kweli Mungu labda ameamua kuniweka hivi, lakini akili ameniachia, akili ninayo pia nguvu kidogo ya kaniachia kama ya kula chakula, lakini kusema kujitoa hapa nilipo nikaenda sehemu nyingine nguvu sina. Ndio.
Kuna siku nilikuja nikakuta umekaa ndani takriban miezi miwili. Sasa wanapokuwa wanaondoka wadogo zako na mama anaenda kwenye mihangaiko yake, kipi ambacho huwa unabaki nacho lao kinakutia moyo, kinakupa faraja, unazidi kukaa ukiwa na amani?
Mimi ninapokuwa nyumbani napenda sana kuchati na marafiki na kusikiliza pia miziki.
Nyimbo gani unazipenda?
Mimi nyimbo ninazozipenda za nyimbo za Nandy ndio napenda kuzisikiliza zaidi.
Wow. Kwa hiyo wewe ni shabiki mkubwa wa Nandy.
Ndio, mimi mshabiki mkubwa wa Nandy.
Nyimbo gani unazifahamu za Nandy na huwa unapenda kuzisikiliza?
Nyimbo ninazozifahamu ni nyingi tu. Kuanzia hii Aibu na hii Hazipo iliyotoka sasa hivi na hii Kivuruge.
Tofauti na kukaa tu nyumbani na kusikiliza mziki, kuna kitu chochote huwa unajishughulisha nacho, labda una fani yoyote?
Waga mbunifu, waga natengeleza shanga, nafuma shanga. Ndio, nikifuma nauza, japokuwa nafuma ila mitindo mingi sifahamu, ila napoendelea kujifunza nitaendelea vizuri kujua mitindo mingi zaidi.
Nani alikufundisha?
Nimejifundisha tu mwenyewe.
Nimekuona uko na mama, baba yuko wapi?
Baba tuko naye tokea alipoona tu mimi niko hivi akaamua kuondoka kumwacha mama peke yake.
Ushawahi kumuona wala picha yake?
Bado kwa kweli hata picha yake sijawahi kuiona.
Okay. Kuna tukio ambalo nalikumbuka limewahi kukukuta ni baya sana ambalo hautolisahau kwenye maisha yako ukiwa kwenye hali yako hii.
Ndio.
Lipi hilo?
Tukio kubwa ambalo sitakuja kulisahau ni siku niliyopigwa na baba mlezi mpaka kuumia mguu. Ndio.
Ilikuwaje?
Hii siku ilikuwa mama katoka, alafu nilikuwa nimebanwa haja. Sasa nikakosa mtu wa kwenda kunipeleka haja, sasa nikajikuta nimejisaidia pale pale. Ndo akachukua jukumu la kunipiga. Ndio.
Pole sana.
Asante.
Najua kuna wengine wanaweza wakatumia udhaifu wako kukutesa, lakini naamini kwamba Mungu ni mkubwa, atakusaidia.
Ndio, asante.